Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adamu Hussein Chauya. Miongoni mwa habari tulizokuwa nazo ni Uingereza imetangaza kuwa itaipatia Ukraine silaha zenye uranium, kwa maana yenye nyuklia iliyopungua, lakini matokeo ya hili linamfanya Rais wa Urusi Vladimir Putin kutoa onyo kusema kwamba Urusi itajibu ipasavyo, ikizingatiwa kwamba Magharibi ya pamoja inaanza kutumia silaha zenye sehemu ya nyuklia. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani kuhusu haya yanayoendelea katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia Urusi na nchi za kimagharibi. Wakati nchi za magharibi zikiendelea kutoa vitisho kwa Urusi, lakini pia zikiendelea kuweka vikwazo mbalimbali, nchi hizo zimeazimia tena kuiangamiza Urusi. Haya ni maneno ya Rais Vladimir Putin. Na hii ni kutokana na kile kilichoelezwa na Uingereza kwamba itapeleka silaha zenye nyuklia hafifu kwa nchi ya Ukraine, kwa maana hizi ni silaha zenye mionzi duni ya uranium ambazo zitatumika katika vita dhidi ya Urusi. Hata hivyo, kutokana na haya, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema endapo Uingereza itatuma silaha hizo, basi ni wazi Urusi itakuwa imechokozwa kiwango cha juu, na hivyo zile silaha za nyuklia zilizofichwa miaka nenda rudi huenda zikatumika katika vita ambavyo vitayahusisha moja kwa moja mataifa ya magharibi ikiwemo nchi ya Uingereza. Duru zinaeleza kwamba katika silaha hizo zenye mionzi hafifu zina athari kubwa mno, lakini haziwezi kuzalisha athari ya nyuklia kama vile silaha za nyuklia, ambapo Edward Geist, mtaalamu wa nyuklia katika shirika la utafiti la Rand, anasema lakini risasi hazina hatari hata kama sio silaha za nyuklia. Hapa kuna muonekano wa mabomu ya uranium yaliyopungua, uranium iliyopungua kabisa. Lakini wengi walitaka kufahamu, je, uranium iliyopungua ni nini? Wataalamu wanasema kwamba uranium iliyopungua ni matokeo ya mchakato wa kuunda uranium adimu iliyorutubishwa inayotumiwa katika nishati ya nyuklia na silaha. Ingawa ina nguvu kidogo sana kuliko uranium iliyorutubishwa na haiwezi kuzalisha athari ya nyuklia, uranium iliyopungua ni nene sana. Lakini pia muonekano wake katika mashambulizi una kasi kubwa kiasi kwamba unaweza kusababisha kuendelea kuzipita silaha za kawaida zinazotumika katika vita, lakini pia inapaisha joto hadi inashika moto kabisa, Geist alisema. Inapofutwa kazi, bomu la uranium linapungua, linakuwa dati ajabu ya chuma inayorushwa kwa kasi ajabu. Mchambuzi mkuu wa ulinzi wa Rand, Scott Boston, anasema katika miaka 1970 jeshi la Marekani lilianza kutengeneza mizunguko ya kutoboa silaha kwa kutumia uranium iliyopungua, na tangu wakati huo limeiongeza kwenye silaha za tanki ili kuimarisha nguvu zake katika mapambano. Pia imeongeza kwamba uranium iliyopungua kwa silaha iliyorutubishwa zinapokuwa zinarushwa kwa ndege ya jeshi la anga ya A-10 inayojulikana kama muuaji wa mizinga, ni wazi inaweza ikaleta athari kubwa katika jamii. Lakini Urusi sasa inasemaje juu ya hiki ambacho kinafanywa na Waingereza? Kupitia rais wake Vladimir Putin ameionya nchi hiyo ya Uingereza na kuieleza kwamba ni wazi kinachotaka kutokea sasa ni kile ambacho wengi walikuwa wakikataa, kwamba nchi za magharibi zinataka kutumia nyuklia katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Lakini pia kwa upande wake, waziri wake wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema Waingereza wamepoteza mwelekeo. Amesema waziri huyo wa mambo ya nje Bwana Sergei Lavrov, lakini naye akionya kwamba silaha hizo ni hatua ya kuongeza kasi. Waziri wa ulinzi Bwana Sergei Shoigu amesema tangazo hilo ni hatua nyingine na hakuna wengi ambao wanaweza kusalia kutokana na matumizi ya silaha hizo za nyuklia ambazo Waingereza wanadai zimepunguzwa nyuklia. Hii kwa mujibu wa wataalamu wa mambo wanasema pengine inaweza ikasababisha Urusi kupata hasira na kuanza kutumia silaha zake za nyuklia ambazo miaka nenda rudi zimekuwa zimefichwa. Putin ameonya kwamba Urusi itaweza kujibu mapigo endapo Uingereza itatuma silaha hizo kwenda nchini Ukraine, na zaidi akitumia lugha aliyowahi kuitumia mwanzoni mwa vita mwaka 2022 kwamba Urusi itarusha makombora yake ya nyuklia na yeyote yule atakayeichokoza. Lakini pia inaelezwa kwamba risasi hizo zitaweza kuongeza uwezo wa kushinda ulinzi kwenye vifaru, lakini hazina mionzi na haziko karibu na kuingia katika nyanja ya silaha za nyuklia. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, White House, John Kirby amesema hii ni aina ya kawaida ya silaha. Ikiwa Urusi inajali hasa ustawi wa vifaru vyao na askari wao wa vifaru, wanaweza tu kuvuka mpaka na kurudi Urusi, alisema. Anaongeza kwamba nadhani kinachoendelea hapa ni kwamba Urusi haitaki tu Ukraine kuendelea kuchukua mizinga yake, sio bomu, lakini bado ni hatari. Mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa umeelezea risasi kama metali nzito zenye sumu ya kemikali na zenye mionzi yenye hatari. Wakati mabomu ya uranium yaliyopungua hayazingatiwi kuwa silaha za nyuklia, utoaji wao wa viwango vya chini vya mionzi umesababisha shirika la Umoja wa Mataifa la kulinda nyuklia kuhimiza tahadhari wakati wa kushughulikia na kuonya juu ya hatari zinazoweza kutokea na zinazowezekana katika uwanja wa vita. Ushughulikiaji wa risasi kama hizo zinapaswa kuwekwa kwa kiwango cha chini na mavazi ya kinga kwa maana ya glove yanapaswa kuvaliwa. Shirika la Kimataifa la Nishati ya Atomiki IAEA linaonya na kuongeza kampeni ya habari kwa umma, kwa hivyo inaweza kuhitajika kuhakikisha kuwa watu wanaepuka kushughulikia makombora. Hii inapaswa kuwa sehemu ya tathmini yoyote ya hatari, na tahadhari kama hizo zinapaswa kutegemea upeo na idadi ya risasi zinazotumiwa katika eneo. IAEA inabainisha kuwa uranium iliyopungua ni kemikali yenye sumu badala ya hatari ya mionzi. Chembe katika mionzi hiyo zinaweza kuvutwa au kumezwa, na ingawa nyingi zinaweza kutolewa tena, baadhi zinaweza kuingia katika mfumo wa damu na kusababisha uharibifu wa figo. Lakini wengi waliwahi kujiuliza, je, aina ya risasi hizi zilipigwa wapi? Mabomu ya uranium yaliyopungua yalitumiwa katika vita vya Ghuba vya mwaka 1991 dhidi ya mizinga ya T-72 ya Iraq na tena katika uvamizi wa nchi ya Iraq mwaka 2003 na pia katika Serbia na Kosovo mabomu hayo yalitumika. Maveterani wa kijeshi wa Marekani wa mizozo hiyo wamehoji ikiwa matumizi yao yalisababisha maradhi ambayo sasa wanakabili. Vyacheslav Volodin, spika wa bunge la Urusi, amesema duru zenye uranium iliyopungua zinaweza kusababisha janga katika kiwango cha kimataifa ambalo kimsingi litaathiri nchi za Ulaya. Volodin alisema matumizi ya risasi hizo za Marekani huko Yugoslavia ya zamani pamoja na Iraq yalisababisha uchafuzi wa mionzi na ongezeko kubwa la magonjwa ya oncological, magonjwa ambayo mpaka wakati huu huko nchini Iraq inadaiwa kwamba bado yanaathiri jamii katika maeneo hayo. Hata hivyo, wakati huu wachambuzi wa mambo wanaiona nchi ya Urusi kuanza kufanya kazi kwa vitendo kuyatumia makombora yake ambapo hasa ya nyuklia, lakini wengi wanaona ni jambo ambalo halitawezekana. Lakini kutokana na hili linalofanywa na nchi ya Uingereza, pengine Rais Vladimir Putin anaweza akachukua maamuzi ya kutumia vikosi vyake vya nyuklia kuweza kuyatumia makombora hayo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanajiri wakati huu, na kubwa ni kwamba Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameionya Uingereza juu ya kupeleka makombora yenye uranium iliyopunguzwa, kwa maana yenye kemikali za uranium, ambapo amesema kwamba endapo Uingereza itafanya hivyo, basi naye atafanya maamuzi magumu katika kulipiza kisasi. Naitwa Adamu Hussein Chauya, endelea kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.